Ndugu yetu Nanjeje anatesa wenzie. Aliruhusiwa kuondoka humu Majengo. Leo hii amerudi kibabe. Amerudi kwa idhini ya nani? Sisi tunaomba huyo Nanjeje mtutolee kwa amani, hatutaki tumfanyie fujo yoyote ile. Aondoke kwa amani kabisa bila kumfanyia vituko vyovyote. Kama alivyoondoka kwa amani, tunaomba aondoke kwa amani. Maana hata serikali nayo iliruhusu, mkuu wa wilaya naye alituruhusu aondoke. Leo hii tena anarudi, tena amerudi kwa kiburi. Sisi viongozi wetu hakuna taarifa yoyote waliotupa sisi wafanyabiashara Majengo. Leo amerudi, tunaomba tu mtusaidie huyu mama aondoke kwa amani. Langu ndio hilo, asante.
Nini ambacho kimesababisha mpaka mpaka katika
Yaani kero za kwake zinasababisha wafanyabiashara wenzia wa samaki hawana uhuru ndani ya soko hili. Hawana uhuru kabisa hivi walivyomuona kwa siku ya leo, kila mtu ameloana. Yaani ameloa kama anasema uongo waseme. Toka amefika kila mtu yuko zia, hata kukaribisha mteja anaogopa. Kisa akisimama pamwenzie ni shida kwake.
Ametutolea. Aliyemuingiza ni nani? Na kwani nasiwaite wana Majengo kwamba na Majengo naombeni na swala 1 2 3 ili niwaelekeze kuhusu dada yenu. Ni mfanyabiashara muda mrefu, hatukatai. Lakini kwa ajili ya uvunjifu wa amani wa watu wengine ndio maana tulilia na machozi yakatoka ili watusaidie, na wametusaidia. Leo hii inaonekana kabisa amerudi tena Majengo. Amerudi kwa nani ya nani? Kwa idhini ya nani aliyerudi nayo? Tunaomba serikali, tupo chini ya miguu yenu. Tunaomba mtusaidie kwa hili.
Wafanyabiashara wa Majengo ni wastaarabu, mnajua kufuata sheria bila shuruti, mnajua kutii sheria bila shuruti. Tumesema, nimewaambia kwamba subirieni, wakati tunasubiri uongozi wetu ufike na usalama utuweke sawa, si ndio? Maamuzi ya mkuu wa wilaya alishayatoa, yanajulikana. Kwa kuwa sasa amekuja mtendaji wangu wa kata, naomba hili jukumu sasa tumbebeshe yeye, na yeye basi atakuwa namna ya kuongea na usalama wetu huko hapa. Karibu mheshimiwa mtendaji, ili uzungumze sasa na wafanyabiashara kutekeleza maagizo ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Karibu sana.
Tulivyowaomba kwamba tunaomba tukakae kikao cha ndani alafu turudi hapa. Sitaki kuwa na maneno mengi sana. Kwa bahati nzuri, Afande OCD ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Momba, kwa mara ya mwisho tumefanya naye mkutano pale nje, na baadhi ya kero mliweza kumpa, ameshiriki hiki kikao. Tumezungumza mengi mazuri ya kujenga yenye kuleta amani kwenye soko hili. Sasa basi, niombe nimkaribishe kwa sababu ni yeye tu ambaye hakwepo awamu ya kwanza. Ataongea, ataeleza, atafafanua kwa utaratibu mzima unaopaswa kuwepo kwa kuzingatia taratibu na kanuni na sheria za nchi yetu.
Poleni sana. Tunashukuru kwa kuitikia wito huu, lakini tuna historia. Kumekuwa kuna historia ya migogoro miongoni mwa wapangaji katika soko hili, lakini kuna maamuzi mbalimbali yamechukuliwa na mwendo tukawa tunaenda kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Sisi ni binadamu, sio malaika, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo watu wamekuwa wakisameana, lakini watu wengine wamekuwa wakichukuliwa hatua ili kusudi mambo yaende. Sasa leo kuna mpangaji mwenzetu alikuwa anarudi kwenye eneo lake la biashara, tukapata taarifa kwamba kuna tatizo, kuna fujo. Sasa sisi kama polisi, kama maafisa usalama, vitu kama hivi huwa hatuwezi kukurupuka kwa ajili ya kusikiliza na kutatua zile fujo kwa njia ya nguvu, kwa njia ya kukamata watu. Tumetumia busara, tumeweka kikao kusikiliza pande zote, wawakilishi wenu, muhusika mwenyewe na sisi watumishi wa serikali, nikiwa nasema polisi na mtendaji wetu wa eneo hili. Baada ya hicho kikao, Tukaafikiana kwamba kuna mtu anakosekana kwenye hicho kikao ambaye ndio mwenye ardhi ya eneo hili, na sisi tumejenga kwa muda ili kusudi baadaye tukawe wapangaji wa kudumu katika jengo mpaka ambalo atalijenga na kuona kwamba linakizi viwango vya sisi kuhamia, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wametumia gharama zao wamejenga hivi vibanda vya muda, lakini kwa maelekezo, kwa mikataba, kwa kuridhiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Kama sio mkurugenzi basi watendaji wake, yani ofisi kama ofisi. Baada ya kufikia mwafaka huo, tukasema bwana, dada Lydia ambaye zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Saumu, tukamwita na yeye kwenye kikao, tukaongea naye, tukafikiana makubaliano ya pamoja ambayo hayatakuwa na madhara pande zote. Na hayo makubaliano mnatakiwa myaheshimu, kwa sababu sisi ni wawakilishi wenu, tuliingia mule kwamba atasimama leo, alikuwa amekuja kufanya usafi, kesho tutaenda naye kwa mkurugenzi, kwa sababu sisi tulishindwa kufanya maamuzi yoyote bila kumshirikisha mkurugenzi. Mnaelewa ninachosema?
Ndio.
Busara, mnaelewa? Mkurugenzi ndio baba mwenye nyumba. Sisi hapa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, kama nilivyosema, mtendaji na polisi, lakini vile vile nyinyi na Saumu ni wapangaji. Baba mwenye nyumba anasemaje? Tukasema twende kesho. Kwa hiyo kesho tunaenda ofisi ya mkurugenzi. Leo tulimuita, ameshindwa kufika kwa sababu ana kikao. Lakini vile vile tuliongea na watendaji wake, ikiwa ni mwanasheria wa halmashauri. Alisema kesho tufike ofisini kwake kwa ajili ya utekelezaji wa maamuzi haya. Mpaka hapo mmenielewa? Ndio.
Sijawahi
Hautaweza. Sasa tutafanyaje? Yaani wao wanakubalia au wanakataa, basi tupige kura. Utaweza.
Asante.
Sikiliza, sio mimi nasema, vile naeleza
Wewe ushauri tunaokupa utaweza, zingatie kwanza.
Ya kwanza
Wakati tunazingatia
Hajakamiliki.
Unajua hivi haifai.
yako uishi, lazima na wewe na usalama wako ukoje, lazima na wewe usikilize viongozi, viongozi kutoa ushauri.
Tulia viongozi waongee, msubirini
Kesho kweli tunataka tuende kwa mkurugenzi, lakini haliwezi kuisha tu kesho.
Msamaria huko utaenda huko tulia
Mimi natambua hilo.
Mambo mengine na wananchi
Kwa hiyo sikiliza tunachokushauri.
Nyie wachache mliobaki, jamani, mwelewe kabisa sisi ni serikali. Kama sisi ni serikali, mimi siwezi nikatoa kauli ya kusema fulani usije ondoka kama wewe unavyoweza kusema.
Sasa sio wale waliowashtaki.
Na wewe unaweza ukasema kauli yako afu ikakosa nguvu. Na ndio maana tunataka tumshirikishe mkurugenzi. Mkurugenzi ndio mmiliki wa eneo hili, lakini mkurugenzi ndio amewapangisha nyinyi wote. Hapa wanapokuja maofisa wake kudai ushuru, wanakuja kwa niaba ya mkurugenzi. Na mkurugenzi amekubali kesho twende ofisini kwake tukamsikilize. Umeona? Sisi tunategemea nyinyi mgome kama hivi mnavyogoma, mnapiga kelele baada ya kumsikiliza mkurugenzi. Mimi ni nani? Mimi ni polisi tu. Sawa? Yaani sawa sawa na wewe ukigombana na mpangaji wako, mimi nije niombe achana kugombana na mpangaji wako, aendelee kukaa, au wewe mpangaji ondoka. Siwezi. Nyumba ni ya kwako na taratibu zile polisi hatakiwi azisimamie, zile ni taratibu za kimkataba. Umeelewa eh? Kwa hiyo huyu yuko hapa kwa taratibu za kimkataba, lakini yule nani mkuu wa wilaya alivyoongea, tunajua mtekelezaji ni mkurugenzi. Ndio maana tunaenda kwa mtekelezaji wa kauli ya mkuu wa wilaya kwamba mkuu wa wilaya alikutuma hivi. Sisi viongozi wa soko, sisi, mimi hapa mtendaji, mkuu wa wilaya alikutuma hivi, umefikia wapi? Tunaomba majibu, hata kama ni ya maandishi. Sisi kwetu unashusha taarifa gani? Unashusha maelekezo gani? Kama ni hayo hayo ya kwa mkuu wa wilaya umeyatekeleza vipi? Yeye ndio mtekelezaji, si ndio? Sasa tukikaa hapa tunasusiana wenyewe kwa wenyewe, sisi hatuhusiki na lolote, mimi na wewe hatuhusiki na lolote. Hata huyu sisi tunamshauri asije hapa kwanza.
Mpaka afike kwa mkuu wa wilaya. Ndio tunacho. Msipige kelele kwanza jamani. Sisi hapa hatuwezi kuongea chochote. Tumekuja kutoa tu kwamba tunaenda kwa mkurugenzi kesho. Ndicho tulichokuja kusema sisi hapa, lakini mimi sina uwezo wa kutoa kauli kwamba huyu aendelee au asiendelee. Sasa mkurugenzi ndio atatupa hiyo nguvu, tutarudi sasa kwamba huyu bana asiendelee au huyu bwana aendelee kwa sababu hizi, au huyu bwana asiendelee kwa sababu hizi. Mkurugenzi mwenyewe atatupa sisi maelekezo. Tukimwambia sisi hatuwezi kufafanua, njoo mwenyewe, atakuja mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo nyinyi mkituchukia sisi, mkiondoka mtake kutusikiliza, tunatakiwa sisi wote letu moja, tunataka tutatue huu mgogoro. Sawa? Lakini sisi ni serikali, tunataka tutatue kwa njia salama. Tusipotumia akili sisi, tusipotumia akili tunamsema Swaumu anaenda kushinda kesi mahakamani kwa sababu hatutumii nini? Taratibu zipo. Tutumie akili ili kusudi akipewa maelekezo ya kuendelea kukaa au ya kutoka, yale maelekezo yanakuwa yako kwa mujibu wa utaratibu. Na atakayeweza kusema kwamba nimekupa maelekezo utoke umekaidi, ndio atakuja polisi. Sasa tunamna sisi hata yeye tunaweza tukampeleka mahakamani kama akikataa yale maelekezo, lakini kwanza taratibu zetu sisi tuziweke sawa. Sawa? Tutasema tu hivi anatupeleka mahakamani, sio na nini, kuna mahali tunakosea. Sawa? Tufate utaratibu, tusitumie jazba. Tuna nguvu sana sisi wananchi, lakini tusipofata utaratibu, hata mimi nitashtakiwa, hata waziri huwa anashtakiwa. Na msicheke, kwani hamjasikia kwenye vyombo vya habari mtu anafungua mashtaka mahakamani, anamtuhumu waziri, anataka anilipe. Sio kesi ya jinai, kesi ya madai. Bwana waziri kanizalilisha, waziri kabomoa jengo langu. Kuna waziri amebomoa jengo wapi nani, ametoa maelekezo. Lakini inaweza kaa yako kwa utaratibu, wanasheria wanatafsiri vipi? Kwa hiyo tunaongea vitu ambavyo sisi viongozi wa serikali tunatakiwa tutumie utaratibu ili kusudi tufike muafaka wa matatizo ya wananchi. Kwa wilaya ni utaratibu, lakini utekelezaji wa kauli ya ukuu wa wilaya kwa sisi wa chini na sisi ni utaratibu. Je, tumefeli wapi? Tunatakiwa tutekeleze vipi? Ndicho tunarudi kwa mkurugenzi. Sawa? Kwa hiyo sisi bwana tutarudi kwa mkurugenzi kesho. Na hata leo tulikuwa tunatakiwa turudi, bahati mbaya yupo kwenye kikao. Sawa? Kwa hiyo tuwe na subira. Na ndio maana nasemaje, tusipokuwa na subira mtafanya mazingira ya uongozi wenu, viongozi wetu tuliowachagua, mtafanya mazingira yao ya utendaji yawe magumu. Kwa sababu yeye badala ya kushughulikia mgogoro kati ya mpangaji mwenzetu na soko, ataanza kuanza kushughulikia tena fulani kamtukana fulani. Kwa hiyo swala la msingi linafichwa na matukio madogo madogo ambayo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo vuteni subira.